Unajua leo nimekaa nimetafakari kitu kimoja. Nimewaza, lakini katika kuwaza kwangu nikabaki kusikitika kwa sababu ya jinsi ambavyo Wakristo wengi maisha yao wanayaishi yamekuwa maisha ya kudanganywa. Unajua sasa hivi kumekuwa na wimbi la watu wengi kubebwa na upepo wa mitume, manabii. Kila mtu anasema mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi nafanya hili. Lakini ukija kiuhalisia kwenye Biblia, ni kweli manabii wapo na walikuwepo, lakini nabii wa kweli na nabii wa uongo, maisha yake yanamdhihirisha kwamba huyu ni nabii wa kweli na nabii wa uongo. Kwa mfano tukija tukichukulia sasa hivi manabii wengi walioko mjini hivi, jamani, inakuwaje kila nabii anayeinuka yeye anasema yeye anatumia maji, anatumia mafuta, anatumia hiki, anatumia hiki? Yaani ni hivyo, ni manabii wengi wanainuka kwa staili hiyo. Sasa swali linakuja, ina maana manabii wa sasa hivi wanaoinuka sasa hivi wao kazi yao ni kazi yao wanafunuliwa tu watumie mafuta na maji au wanaishi? Yaani sijaelewa, kwa sababu manabii wa zamani wao namna ambavyo walikuwa wanaishi kwa kutegemea ufunuo. Ina maana Mungu akimpa ufunuo kwamba fanya kitu hiki, unakuta kile alichokifanya amekifanya kwa wakati ule kimeisha. Lakini sasa hivi imekuwa kanuni, mtu anasema yeye ni nabii, lakini yani ndani unakuta anasema ana kitambaa cha upako, ana maji, ana mafuta, ana yani mpaka chumvi ya upako sasa hivi ipo. Jamani, Wakristo, tumtafute Mungu, tusome Biblia. Biblia ipo wazi kabisa. Ukishaanza kuishi hayo maisha ya kudanganywa, ya kuambiwa kwamba wewe umelogwa, una laana ya bibi, una laana ya babu, una laana ya ukoo, I say maisha yatakuwa ni magumu mno, kwa sababu kila siku utakuwa una stress kwamba mimi nimeokoka, lakini bado nina kitu fulani, nina kitu fulani, ni kitu fulani. Hata kama unaambiwa hivyo, lakini sasa wewe si ushaokoka? Si uombe hiyo laana iondoke? Kwa nini unadanganywa sasa? Jamani, fikiria kwenye akili yako, kati ya maji na mafuta na kitambaa cha upako na Kristo, nani mwenye nguvu? Kati ya maji na mafuta na kitambaa cha upako na Yesu aliye hai, ni nani mwenye nguvu? Maana ukisoma Biblia inasema wazi. Biblia inasema sisi tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa wataenda kupata afya. Sasa inakuwaje? Inakuwaje? Hii inakuwaje? Hii inakuwaje? Yaani sasa hii sio kuweka mikono juu ya wagonjwa. Sasa hivi watu wanasema wao wanataka watumie maji tu, mafuta. Alafu bahati mbaya zaidi watu wanasema wanataka watumie maji, hata huyo Mungu hawataki kumjua, ina maana hata Biblia hawataki kuisoma. Jamani, jamani, Mungu hayupo hivyo. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu Mungu inapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini usitamani kumjua Mungu? Kwa nini usitamani kuichambua Biblia wewe mwenyewe ili umuelewe Mungu kwamba anasema kitu gani kwenye maisha? Ukianza kuangalia matatizo unayopitia na shida unazopitia, alafu ukazipeleka kwa manabii, utaipeleka nyumba yako yote kwa manabii huko. Nataka nikwambie, kwa sababu shida zipo, changamoto zipo, lakini unatakiwa uwe na ufahamu na akili, kwa sababu shida zingine zinakuja ni majaribu. Kama ni majaribu, tulia, msubiri Mungu akusaidie, akuvushe hapo ulipo.